Mimi ninashauri, naiomba serikali yangu sikivu, hasa kwenye usajili wa makanisa na vyombo vya dini, iangalie sana bila kumuonea mtu haya. Bwana, wewe unasajili kwa ajili ya nini? Ni mwanasiasa au ni mchungaji? Oh, mimi ni mchungaji, wewe ni mchungaji eh. Ikifika mahala na kiuka amegeuza kanisa kuwa uwanja wa siasa, afungiwe. Kwa sababu mimi leo namhubiri Mungu aliye hai, acheni dhambi. Afu mlango wa nyuma na bwana sikiliza, hebu chukua kidogo hichi hapa, hebu ingiza mambo ya siasa. Wewe sasa unafanya kazi ya shetani, ufanye kazi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema siku za mwisho makapi yatakaa pembeni na ngano itakaa pembeni. Ole wao, maana siku hiyo ziwa la moto watalia na kusaga meno. Watumishi wa Mungu, acheni siasa. Mtumikeni Mungu wenu aliyewateua. Nyinyi ni watumishi wa Mungu wapakwa mafuta. Fanyeni kazi ya Mungu. Fanyeni kazi ya Mungu iliyowaleta duniani. Mungu amewateua kufanya kazi yake, kwamba amewasimika na kuwapaka kama mafuta kwamba mfanye kazi. Mbona wako watumishi wanafanya vizuri kabisa? Wako watumishi hapo tunaofahamu kina Mwamposa, kina nani, wanahubiri injili vizuri kabisa. Wako Warusi, kwa baadhi ya watumishi wengine wanafanya kazi vizuri. Tena hawana shida. Kwa mbona watukani viongozi? Fanyeni kazi ya Mungu, acheni kuingizwa na roho za tamaa za shetani. Mtumikieni Mungu aliye hai. Fanyeni kazi ya Mungu, tuwavute watu kutoka kwa shetani, tuwalete watu kwa Mungu. Watu wakamwone Mungu, waache madhambi, waache kuvuta masigara, mabangi, wizi, waache mambo yote machafu, wamgeukie Mungu. Mambo ya siasa, waachieni siasa. Huwezi kutumikia mabwana wawili, lazima mmoja utampenda, mmoja utamchukia. Kama yeye Mungu amekupaka mafuta, mtumikie Mungu wako aliye hai. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayafanya, anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake. Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu Ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yaani kutii ni lazima, sio unabembelezwa bwana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi. Akasema kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.